Chelsea, muuaji wa kulipwa, anazinduka kutoka usingizini na kugundua mabadiliko katika mwili wake. Baada ya kujichunguza, anaanza kutafuta kitu na anakutana na mbele ya skrini. Anaiwasha na kugundua kuwa adui yake pamoja na rafiki yake Ricky Verona wamemchoma sindano yenye sumu ya Kichina. Sindano hiyo ingemua ndani ya saa moja kama kulipiza kisasi baada ya Chelsea kumpiga risasi Don Kim ambaye ni kiongozi wa juu huko Los Angeles. Anavunja tu kwa hasira na kuelekea nje. Anajikuta akiwa ana hamu ya kufanya mapenzi ghafla na anaamua kumpigia mpenzi wake anayeitwa Eva, lakini hakupokea simu hiyo. Ili kulipiza kisasi, Chelsea anamteka mtu wa karibu na Verona anayeitwa Orlando ambaye anadai kuwa hajui Ricky aliko. Anachukua kokeini kutoka kwa Orlando ili kuondoa hamu aliyo nayo na kisha kuwashambulia watu walio karibu naye. Chelsea inawasiliana na daktari kisha daktari anamwambia kwamba njia pekee ya kuishi ni kuendelea kusukuma adrenaline yake kwa msisimko unaoendelea na ndiyo maana anajikuta anapata hamu sana katika mwili wake. Daktari huyo anamwambia hakuna tiba inayojulikana ya sumu hiyo. Chelsea anachukua teksi hadi hotelini na kula vyakula vinavyoongeza viwango vyake vya adrenaline. Anamtembelea bosi wake anayeitwa Carito, ambaye anamwambia hakuna dawa ya sumu hiyo na kisha anakiri kufanya kazi na Verona. Chelsea anaondoka kwa hasira na kuendelea kumtafuta Verona. Chelsea anamtumia msaada wa rafiki yake anayeitwa Carlo kisha anafanikiwa kumpata kaka yake Verona anayeitwa Alex katika mgahawa. Bila kupata majibu yoyote yale aliyoyahitaji, anaamua kumuua Alex kisha anatumia simu ya Alex kumjulisha Verona kifo cha kaka yake. Verona anaamua kutuma wahuni. Chelsea anakimbilia kwenye nyumba ya Eva akijua wazi kuwa Verona atawalenga wapendwa wake ili kulipiza kisasi. Chelsea anaingia hospitali na polisi wanamfukuza. Anajigeuza kuwa mgonjwa na kumwomba daktari msaidizi wa Neva ampe dozi ya epinephrine ili kuongeza nguvu zake. Anajichoma mwenyewe na kutoroka. Anampola askari pikipiki kisha kufanya vituko kabla ya kugonga meza ya mgahawa. Hatimaye anawasiliana na Eva. Alifarijika kusikia kuwa yuko salama kisha kumwambia abaki nyumbani, atafika muda si mrefu. Chelsea anakutana na Eva na kumsalimia kwa busu kabla ya kumsihi avae nguo huku akielekea jikoni. Kiwango chake cha adrenaline kinazidi kushuka na kusababisha aishiwe nguvu. Anaingiza mkono wake kwenye kibaniko kilicho karibu na kuamua kujichoma mkono wake. Kwa kiasi fulani kiwango cha adrenaline kinapanda tena na kupata fahamu. Akijaribu kuficha mkono wake ulioungua ili mpenzi wake asiuone, anachungulia dirishani na kuwaona wanaume wanne wakikaribia nyumba. Chelsea akapanga mpango wa kumzuga Eva. Anaamua kuangusha vitu vilivyo katika mkoba wake ili ashughulike na maadui zake bila Eva kugundua chochote kinachoendelea. Wakati Eva anakusanya vitu vyake, anapigana na kuwaua wanaume hao. Anampeleka kwenye mgahawa na kumwambia kazi yake ya kweli sio programa bali ni muuaji wa kundi la uhalifu la West Coast. Anamwambia kwamba bosi wake ndiye aliyemwamuru kumuua bosi namba moja wa Los Angeles kwa sababu alikuwa anaharibu biashara zao za madawa ya kulevya, lakini hakumuua mtu huyo, badala yake alimshawishi kuondoka mjini kwa saa 48. Anadai kuwa kila kitu alichofanya ni kwa ajili yake na anadai kuwa ameacha kazi yake ya mauaji kwa ajili yake. Eva anakataa ukweli huo na kuanza kuondoka. Kiwango chake cha adrenaline kinashuka na anahitaji kuinua kiwango hicho. Anaamua kushika matiti ya Eva ili kurudi tena katika hali yake ya kawaida. Eva anakuwa mbishi kwa kitendo anachotaka kukifanya Chelsea. Baada ya majaribio machache, anajiunga na kumsaidia kurejesha adrenaline yake na kusababisha wafanye mapenzi katikati ya barabara huku umati wa watu ukimshangilia kitendo hicho. Akiwa anakaribia kuondoka, Carlo anampigia simu kumjulisha kuwa amegundua Verona aliko na kumtaka aje apate maelekezo. Chelsea anajibu kuwa atakuwepo baada ya dakika 10 na kuchukua teksi hadi kwenye kiwanda cha Don Kim. Wakati wa safari kiwango chake cha adrenaline kinashuka tena na dereva wa teksi akagundua baada ya kumwangalia sura yake na kuamua kumpa pombe ambayo anadai itamfanya anrudi kwenye hali ya kawaida. Chelsea anapokea chupa ndogo ya pombe ambayo anakunywa mara moja. Anapolalamikia ukali wa ladha yake, dereva anamwambia asubiri dawa hiyo ifanye kazi. Chelsea anampa dereva pesa yake ambayo ni $50 ingawa nauli ni $5 tu na senti 55. Vijana wa Carito walimwona kutoka kwenye jengo hilo.
Chelsea anapanda juu na kukutana na mtu juu ya gorofa ambaye anaonekana kumtambua. Chelsea anamnyoshea bunduki na kumwambia ampe taarifa za Verona. Mtu huyo anapositasita kutoa taarifa hizo, Chelsea anaamua kumwangusha kutoka juu ya gorofa. Chelsea inaingia ndani ya jengo hilo na kugundua Carlo amekufa kwenye kiti. Washikaji wakamtaarifu kuwa Carito ndiye aliyekuwa amehusika na sio Verona anayehusika. Eva anafika na kusababisha kurushiana risasi kuanza kati ya watu hao. Chelsea na Eva wanafanikiwa kutoroka kwenye jengo hilo, lakini Chelsea anapigwa risasi kwa bahati mbaya katika mguu wake. Wanandoa hao wanaendelea kuchuana na maadui, hatimaye wakatoroka. Kiwango cha adrenaline cha Chelsea kinashuka tena. Akijaribu kuinua viwango vyake vya adrenaline walipokuwa mitaani, Eva anakubali kwa shauku kumsaidia kurudisha kasi yake ya adrenaline, lakini Chelsea anasisitiza kumaliza kile walichokianza hapo awali. Eva anaamua kutumia mdomo wake, kitendo kinachoamsha adrenaline yake. Verona anampigia simu Chelsea na kumwambia kama anataka dawa ya sumu waliyompa inatakiwa alete dhahabu aliyochukua kwa Alex. Anakubali na wanakubaliana kukutana na Chelsea ndani ya dakika 20 katikati la jiji la Lente. Chelsea anamwambia mpenzi wake na anaahidi kurejea salama, lakini anasisitiza kwenda peke yake kwa sababu ya hatari inayomkabili. Anafika katikati ya jiji na kuangalia vifaa vyake kabla ya kukabiliana na Verona, Carito na wasaidizi wake juu ya paa la hoteli, wakati Carito akijiandaa kuingiza dozi ya pili ya sumu ndani ya Chelsea. Don Kim na wasaidizi wake wanaingia kumsaidia Chelsea. Mapigano kati ya magenge pinzani yanazuka na kusababisha vifo vya vijana kadhaa wa Don Kim na Carito. Carito anajaribu kutoroka ndani ya ndege yake, lakini Chelsea anamfuatilia na kumshikia bunduki. Kabla Chelsea hajamua Carito, Verona anatokea nyuma yake na kumdunga sindano na kusababisha Chelsea kuanguka. Kisha Verona anaamua kwa kumpiga risasi Carito. Anaamua kupanda ndege hiyo na kutaka kutoroka. Licha ya majeraha aliyonayo Chelsea, anafanikiwa kudandia ndege hiyo na kuanza kupambana naye. Chelsea anafanikiwa kumtoa katika ndege hiyo kisha anamkaba mpaka kufa. Akiwa anaendelea kushuka, anampigia simu mpenzi wake na kumuomba msamaha kwa sababu amevunja ahadi aliyoahidi kuwa atarudi salama. Baada ya hapo anaanguka kwenye gari kisha kudodoka chini. Jicho lake linacheza kwa mara nyingine, kitu kinachoashiria anaweza akawa mzima kwa mara nyingine. Kama umekaa nasi mpaka muda huu, basi wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Usisahau kulike video hii, asante sana.